Ni episodi ya tatu kama nilivyokuahidi, kila tunapofikisha like 100 basi natoa episodi ya mbele, na ndivyo ambavyo naitimiza ahadi yangu. Basi bana, mwanamke huyu alikuwa akishuhudia wanawake wengine wajawazito wakipita kwa mbwembwe sana. Mwanamama alijiuliza swali moja tu, hivi niendelee kubakia duniani nikiwa nimemtoa mwanangu? Na mwanamama akakumbuka mbali sana kwamba hii si mara yake ya kwanza kutaka kufanya jaribio la kujiua. Mara ya kwanza alishaitakaga kujiua, lakini Mwamba Kang Hu aliweza gaga kumsaidia. Sasa hivi akaona kwamba ni vyema akajiua tu, lakini kabla ya kujiua akafikiria kwanza kumshukuru Mwamba Kang Hu kwa kuweza kumuokoa kipindi kile cha kwanza. Akataka kwenda kumshukuru, akampigia simu, lakini Mwamba alikuwa mbali kidogo na simu, kwani alikuwa busy na kazi, akashindwa kupokea ile simu. Bidada huko ofisini kwake katika kufanya uchunguzi alikuja kugundua kwamba yule mwanamke mwenye changamoto ya ujauzito anaonekana pia ni mwanamke ambaye ana genetics za kufanya mambo ya kipumbavu pumbavu. Haraka sana akampigia simu Mwamba Yang Hu na kumwambia kuwa yule mgonjwa wako nimekuja kufanya utafiti, nimegundua kwamba ana genetics za kufanya maamuzi ya kijingajinga. Kama kuna maneno yoyote utakuwa umemwambia, basi maneno hayo atayachukulia hatua. Mwamba Yang Hu akamtukana bidada, toka zako huko, nilikupa masaa 24, nataka uniambie kwamba nywele zangu hizi kuanzia sasa hivi zisiwe zinaota tena, alafu unaanza kuniletea habari za kijingajinga eti mara oh ana genetics ana genetics. Wewe genetics unazijua wewe? Lakini Yang Hu wakati anatembea akasikia kuna nesi mmoja anapiga kelele akisema kwamba kuna mwanamke mjamzito jamani, anataka kujirusha katika ghorofa. Haraka sana akawa anakimbia kuelekea huko kwa huyo mwanamke mjamzito. Mwamba aliamini sasa mwanamke yule yule ambaye amefanyiwa uchunguzi, akabidi kumwambia kwamba niko tayari kukuachia huyo mtoto wako hata ukimwona kwa siku moja tu, na kuruhusu basi rudi kabisa uweze kuishi. Mwamba ndo akawa anasadiki maneno ya bidada kwamba mtu yuko tayari amuone mtu wake hata kwa siku moja, sio atolewe tu pasipokuwa na imani yoyote ama jaribio lolote inaweza kufanyika. Lakini mwanamama akasema kuwa siwezi pia nikaona mwanangu akiwa anakufa katika mikono yangu. Bado bidada akawa anataka tu kujirusha katika ghorofa. Wakati huo bidada Sojin ndo anakimbia hapa na malapa yake. Yeye bidada hakutaka hata maneno ya subira subira yavuta heri, akaanza kumfuata mwanamama taratibu. Mwanamama, embo acha bana, uko tayari kuishi na mwanao, utaishi naye kwa kipindi chote ambacho unakitaka wewe, sio mpaka uishi naye siku moja. Sawa sawa, nipe mkono wako. Lakini mwanamama akajiachilia. Bidada si akamkamata mwanamama mkono, lakini wakati huo amemkamata yeye mwenyewe ndio akaanza kuanguka haraka sana. Mwamba Yang Hu akaenda kumfuata bidada na kwenda kumdaka, lakini kwa bahati iliyo mbaya wote wakawa wanaanguka chini. Lakini kwa bahati iliyo njema na mapenzi ya Mungu, kumbe watu wa fire walikuwa wamefika na walikuwa wameweka godoro chini. Kwa hiyo walipoweza kuanguka walijikuta wanaangukia katika godoro. Basi walifurahi sana kuona kwamba wametoka wakiwa kwa salama na wamefanikiwa kuokoa maisha ya yule mwanamama. Lakini mtu aliyekuwa anahusika katika kitengo hichi cha uokozi hakuwa mwingine bali ni Mwamba Kang Hu. Alishangaa sana kuona kwamba Mwamba Yang Hu ana urafiki na bidada Sojin. Alishangaa kwa sababu huyu jamaa anamjua kwamba ni jamaa ambaye adumugi kabisa katika mahusiano, isije ikawa siku moja wakapendana hawa watu. Lakini ndipo Mwamba Yang Hu akaja kugundua kwamba kumbe Kang Hu na huyu Sejun ni marafiki kutoka walipokuwa wadogo. Lakini Mwamba Kang Hu akasema kwamba mnatakiwa kuingia hospitalini mfanyiwe check up baada ya kuweza kuanguka. Lakini sasa bidada wakati anaendelea kukumbuka namna alivyokuwa akianguka, pua yake ilianza kunusa ile koti la Mwamba na kugundua kwamba ile harufu ya mwanaume ambaye anaendana naye ni kama alikuwa anaisikia kwa huyu Mwamba. Mwamba Kang Hu akamchukua bidada Sojin na wakaenda kuongea katika maeneo fulani hivi, huku anaendelea kunywa gambe taratibu. Lakini wakati huo akawa anamkumbusha juu ya babake na kumwambia kwamba babako kabla ya kufariki kuna maagizo alikuwa amekupatia, unakumbuka? Bidada alipoambiwa tu habari ya babake akajikuta tu anaanza kutirika na machozi kwa sababu babake alionekana kuchoka kabisa na maisha, alikuwa hataki hata kuendelea kuishi. Bidada kuyasikia haya alijikuta anaanza kukumbuka mpaka siku ambayo mzazi wake alikuwa amepoteza maisha, akajisikia huzuni sana kwa sababu baba yake alikuwa atamani kabisa kuendelea kuishi duniani. Kiufupi, naye Mwamba Kang Hu ana maumivu makali sana ndani ya moyo wake. Katika miaka iliyoweza kupita alishindwaga kabisa kumsaidia baba yake na bidada Sojin, na huwa anajilaumugi sana kwa kushindwa kumsaidia babake na bidada Sojin. Lakini wakati wanaondoka akawa anampatia kijizawadi fulani bidada na akamwambia kwamba utajichua kupitia dawa hiyo, itakusaidia sana kuweza kutibia mule ambamo uliweza kuangukia. Lakini bidada Sojin akakumbuka kwamba Yang Hu ndo atakuwa ameumia zaidi kwa sababu yeye ndo alikuwa ameangukia kwa chini, alafu bidada alifuatia kwa juu. Akaanza kuwaza kwamba huenda jamaa ndo ana shida zaidi, na ni kweli, kumbe Mwamba alikuwa anajigeuza geuza kitandani apate hata usingizi. Lakini Mwamba bana, kinachomhangaisha wala sio maumivu, ni kwamba anawaza eti ni kwamba yeye ameweza kujitoa kabisa maisha yake kwa sababu ya kwenda kumsaidia bidada. Hivi nilikwenda kumsaidia kwa sababu nampenda ama nilikwenda kumsaidia kwa sababu anitibie nywele zangu? Lakini Mwamba akayakumbuka maneno ya bidada aliyowahi kuyasema kipindi fulani kwamba sitamani kuweza kuona mtu anakufa mbele ya macho yangu. Kwa hiyo bidada alikuwa apendagi kuona mtu anakufa mbele yake, akajisikia vizuri kidogo kuona kwamba akiwa kando kidogo ya bidada hatokufa kirahisi. Lakini hii hali ya mawazo alikuwa ipitii Mwamba Yang Hu peke yake, bali mpaka bidada Sojin naye alikuwa anawaza sana juu ya huyu jamaa, haelewi ni kwa nini jamaa alijitoa maisha yake kwa ajili yake. Kesho yake mapema na alfajiri, bidada akaanza kufanya uchunguzi kwamba huyu jamaa lazima ndio mwanaume ambaye namuhitaji, kwa sababu harufu ambayo nilikuwa nimeisikia ndio ile ile ambayo ina mechi na harufu ya mimi hapa. Akawa anamwambia rafiki yake kwamba nitakwenda kukusanya jasho lake, nitakwenda kulifanyia uchunguzi ili kuweza kujua je, ni yeye au sio yeye.
Na sasa ili bidada aweze kulipata jasho la mwamba Yang Hu, ikabidi kumwambia Kang Hu kwamba amwalike Yang Hu aweze kushiriki katika mchezo wa basketball ili kidogo mwili wa Yang Hu uweze kukaa sawa baada ya kupata ile ajali. Mwamba akawa amekubali kweli kabisa, mwamba akaenda kushiriki basketball. Wakati mchezo huu wa basketball unaendelea, bidada alikuwa busy tu kumtazama mwamba namna gani anavyotiririka majasho. Anataka kutumia hii kama fursa aweze kuchukua jasho la mwamba akalipime kugundua DNA zake. Bidada ana macho kama vile kiona mbali, yani darubini. Akawa anamtazama mwamba namna gani jasho lake linaanguka, akagundua kwamba jasho limeangukia pale. Lakini kwa kweli juhudi zake hazikufanikiwa kwenda kulichota lile jasho. Mwisho wa siku akawa anafikiria kwamba anatakiwa niipate ile nguo ambayo mwamba alikuwa ameweza kuivaa. Wakati wachezaji wote wanaondoka, yeye akaenda kuvizia, akachukua jezi ya mwamba akaikumbatia, akasema hii ndio inatosha kwenda kuifanyia uchunguzi. Ila kitu ambacho alikuwa akijui ni kwamba mwamba Yang Hu alikuwa bado yuko hapo hapo uwanjani. Anashangaa tu bidada anachukua t-shirt yake na kuanza kuikumbatia. Yani haelewi anamaanisha nini huyu bidada. Moja kwa moja bidada bila kupoteza wakati akatimba na ile t-shirt, kisha akaikamua maji yake yote na kuiweka katika kikombe, akiamini kwamba hapa atakwenda kufanya uchunguzi wake vizuri zaidi kwa kutumia ile microscope. Lakini bidada hata kabla ya kuanza kufanya uchunguzi katika DNA alikuja kugundua kwamba harufu iliyokuwa inatoka katika lile shati ndio sawa sawa na ambayo yeye alikuwa anaitafuta, kwa sababu hii ndio ina mechi na maisha yake. Lakini mwamba Yang Hu yuko busy kweli kweli na bidada Mihan amemletea maua, na siku ya leo alikuwa anakwenda kutazama picha kidogo za kale kale kidogo. Lakini hii picha waliokuwa akitazama inamuonesha mwanamama ambaye amemkumbatia mtoto. Huyu mtoto wake ana mapembe lakini pia ana kitovu kirefu sana. Mbadala wa mama huyu kuwa na furaha, alionekana kuwa mwenye hofu na uoga mkubwa. Lakini mwanamke aliyekuwa yuko kando hapa akasema kwamba huyu mwanamke anaonekana ni mwenye huzuni kwa sababu siku ya kwanza tu alipoweza kumzaa mtoto huyu, mtoto huyu akaja kuwa kama msumali katika kichwa chake ambaye anamgonga kila wakati. Mwamba Yang Hu baada ya kuyasikia hayo maneno alijua kwamba bidada Mihan atakuwa amejisikia huzuni sana baada ya kuyasikia hayo maneno, kwa sababu bidada Mihan ni mtoto ambaye alikuwa adopted, yani mtoto aliyechukuliwa katika kituo cha watoto yatima na huyu mwanamama aliyeweza kuuchora huo mchoro. Kwao anahisi kana kwamba huenda yule mama anamaanisha kwamba mtoto aliyekuwa amemwadopti ni kama ni shetani hivi. Lakini mbadala wa bidada kuweza kuhuzunika, yeye alikuwa akitabasamu tu, kwa sababu bidada hajali chochote kile ambacho kinazungumzwa katika picha, bali anajali mapenzi ya kweli kabisa anaweza kuyaona. Wakati wameketi sasa wanajipatia msosi, Mwamba pamoja na bidada Mihan, lakini Mwamba alikuwa akitabasamu kila anapomkumbuka bidada. Jamaa kabaki anaulizwa, wewe unatabasamu tabasamu nini sasa? Huku upande wa pili bidada bana yuko bize kweli kweli. Sasa anatoa kile bana kimiminika alichokuwa amekitoa katika nguo ya Mwamba, akaendelea tena kukinusa. Jamani, ndio harufu yenyewe hii, yani kabisa ndio hii hii. Bidada alifurahi kweli kweli, akajisi yuko katika bustani ya Edeni, anazungukwa na maua, yani amekutana na mtu ambaye anatakiwa kupendana naye tena kibiolojia kabisa. Hasa bidada baada ya kudhibitisha kabisa kwamba huyu ndio mwanaume sahihi wa maisha yake, sasa uchunguzi unaofuatia ni kutaka kujua, je, Mwamba ni malaya? Kwa sababu mwanaume aliyeachana naye alikuwa ni malaya kupindukia. Haraka sana akamshawishi Mwamba Kang Hu kwamba tumfuate Mwamba Yang Hu atakapokuwa anaelekea katika party. Mimi naamini kwamba kuna kitu nataka nigundue juu yake. Lakini kitu cha kwanza cha kuchekesha, alishangaa Mwamba anapenda sana supu ya pweza, akaanza kuwa na wasiwasi. Huyu jamaa mbona anakula sana pweza huyu? Mbona kaka huyu anapenda sana pweza huyu? Hasa bidada kwa sababu ameshiriki pati ya wala pweza, ikabidi na yeye kuungana hapo. Ila yeye akawa anashindwa kumla yule pweza, akawa amemkaba. Mwamba akabidi kumfuata na kuanza kuminya. Minya kweli bidada, bidada akamtapika yule pweza, ila alipomtapika akaangukia katika paji la uso wa mtu mwingine. Bidada aliona aibu sana, akatoka nje akawa anaendelea kunywa gambe taratibu. Mwamba Yang Hu akaweza kumfuata huko huko nje. We dada jamani, na urembo wote huo. Unajua sijaamini kabisa kama uliweza kumeza lile pande lote la pweza. Yaani hata kutafuna hapana. Dadangu we. Hapana, sio kwamba nilikuwa nimemtafuna. Mimi niliambiwa watu wanakunywa mchuzi wa pweza, kwa nikataka na mimi nimkunywe, nikajua kwamba lazima unakunywa. Lakini we kaka, sikiliza kwanza. Hivi unajua kwamba kupitia harufu ya mtu unaweza ukagundua hatima ya maisha yako kwa huyo mtu? Okay, Mwamba ndo akaanza kuunganisha doti, akakumbuka ile siku ambayo bidada alikuwa akinusa jezi yake, akaanza kujua kwamba kaka bidada huenda kanataka kunitongoza aka. Lakini hata kabla mazungumzo hayo hayajafika mbali sana, Mwamba Kang Hu akafika pale na kusema kwamba nimekuja kumchukua bidada Sojin, natakiwa nimrudishe nyumbani, usiku umeshafika. Lakini Mwamba naye akasema kuwa ninaweza kumpeleka bidada, wala usihofu kabisa, tunaelekea njia moja. Lakini Mwamba Kang Hu akasema kwamba ni wajibu wangu mimi kumrudisha bidada bana, wewe hapo unaenda njia moja, lakini mimi ni wajibu wangu, naomba bidada twende haraka sana. Kabidada haraka sana kakamfuata Mwamba Kang Hu na wakaweza kuondoka. Hasa bidada anataka kumpima Mwamba DNA, yani anataka kumpima kwa juhudi zote. Leo akapata wazo kwamba eti amletee dawa ya kuweza kuzuia ndevu zisiweze kuota, kumbe ana mpango wa kuchukua kitu katika mwili wake ili aende kuchunguza. Lakini wakati bidada anaendelea kumgusagusa Mwamba hivi, jamaa akaanza kupata hisia hisia fulani hivi, ikabidi tu kuanza kuangalia pembeni, naye bidada akajifanya anaangalia pembeni, hana habari na Mwamba wakati huo. Lakini bidada akawa anamuuliza Mwamba, hivi umewahi kuvutiwa na mtu ambaye yuko jinsia tofauti na wewe?
Naomba Yangu uweze kunisogelea kwa ujirani sana, uninuse katika harufu yangu kama unaweza kuvutiwa nayo. Mwamba akaanza kumsogelea bidada. Sasa kadri anavyozidi kumsogelea bidada, mapigo yake ya moyo yanaongezeka kweli kweli. Bidada akajikuta mwenyewe ameshindwa kuvumilia, akatoka pale na kusema kwamba samani, samani, nilikuwa nataka nije kufanyia vipimo vya kijenetikia. Unajua mimi maboyfriend wangu wote ambao nimeachana nao walikuwa ni malaya kupindukia. Sasa nataka nikufanyie na wewe kipimo nijue kama wewe ni malaya au sio malaya. Hasa nataka unichukue kipimo kama mimi ni malaya au sio malaya. Kwani mimi ni boyfriend wako? Wewe walikuwa wanakusaliti ni maboyfriend zako, mimi sio boyfriend wako. Unichukue mimi kipimo kama nani yako labda. Mwamba akaondoka akamwacha bidada akiwa na mawazo sana. Bidada haelewi kwa nini anazidi kumsumbua huyu jamaa. Lakini siku ya leo ilikuwa ni siku ya anniversary ya babake kuweza kupoteza maisha. Bidada alikuwa na huzuni. Mwamba Kang'u akamfanyia maandalizi yote kuhakikisha kwamba anaikumbuka siku ya babake kupoteza maisha kwa hali hiyo ya huzuni na utulivu. Lakini unajua bidada siku ya leo wakati anaendelea kufanya haya mazungumzo alipokea ugeni mmoja wa ajabu sana. Tukutane katika episode ya 4 ambayo itakwenda kutupa majibu nini ambacho kilikwenda kujiri. Sasa siku ya leo bana, hii tamthilia inaenda mpaka fainali. Hasa ili mpaka tufike fainali, nataka unisaidie jambo moja tu. Nenda hapo katika ukurasa wa kusubscribe, gusa alama ya kusubscribe. Utaona kuna chaneli mbili. Kuna chaneli moja hivi unaweza ukaigusia alama ya kusubscribe kisha ukaendelea kusubiria. Na kuahidi kwamba kama ukifanya hivyo basi siku ya leo tutakuwa na bandika bandua mpaka fainali, hutakaa kuamini mpaka kufika mishale ya saa 12 jioni tutakuwa tunafunga kabisa tamthilia hii. Basi bila kupoteza muda kabisa nikukaribishe kugusa alama ya kusubscribe katika chaneli zote mbili. Kama hujasubscribe katika channel yetu ya PVP Media Max basi unaweza ukasubscribe pia, lakini kama hujasubscribe katika hiyo channel mpya basi unaweza ukasubscribe pia.